بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون al'maaun.
Awwala marra, mara ya kwanza. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi
Usiguse, songea nyuma.
wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Ikhwani fillah, tukiendelea na tafsir ya baadhi ya sura hasa, tukianza na tulipoanza na sura al-Fatiha ila suratu al-Kawthar, tukimaliza sura ya mwisho ni sura al-Kawthar. Tutaendelea na sura inayofuata ambayo ni suratu al'maaun. Suratu al'maaun. Sura hii ni sura ambayo ina aya saba, saba ayat, na Allah subhanahu wa ta'ala ameanza
Ishike tu.
وقوله تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صlatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una al'maaun. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Qul Ibn Uthaymeen akitafsiri sura hii Alkhitabu ra'aita, يقول الخطاب هل هو للرسول صلى الله عليه وسلم لأنه الذي أنزل عليه القرآن، أو هو عام لكل من يتوجه إليه الخطاب؟ Sema je, araaita, je khitab anayezungumzwa na kuhutubiliwa na kuambiwa, je umepata habari? Je, hii ni hasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'an, au ni amu kwa kila ambaye anaelekezwa na anayehutubiwa na kuambiwa na kuzungumzwa kwa neno hili? Yani hii ndiyo ikhtilaf au ndio aqwal ahli al-ilm. Kuna wanaosema ni khasa, kuna wanaosema ni am. Kwa hivyo Sheikh anasema je, khitabu hapa araaita ay a'limta wala au umepata habari, na je umefahamu? Wazi ni khitab ni ya Mtume kwa kuwa yeye ndiye aliyeteremshiwa Qur'an, au ni ya kila mtu ambaye anahutubiwa kwa lugha hii. Qal al-umumu aula, al-umumu aula min at-takhsis, yani kusema ya kwamba araaita ni am kwa kila anayehutubiwa, la shaka ni aula, ni bora zaidi kuliko kusema ni khasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idhan tukisema al-umum aula, kwamba kila anayehutubiwa, fanaqulu, tunasema araaita amun likulli man yutawajjahu ilayhi alkhitab au man yatawajjahu ilayhi alkhitab, kwamba ni am kwa kila ambaye ahutubiwa, anaambiwa na kuelekezwa maneno haya kwamba hivi araaita alladhi yukadhibu biddin, je umepata habari?
Na Mungu ulete mara moja.
Je umefahamu au haujafahamu? Araaita alladhi yukadhibu biddin, yule mtu ambaye anayekanusha ad-din bimaana aljaza, ad-din bimaana aljaza. Tumeelezea katika surati Al-Kafirun ya kwamba ad-din au surati Al-Fatiha ina maana ngapi? Maana mbili. Din ina maana mbili.
Ana bila mata.
Kuna ad-din bimaana siku ya Kiyama,
Zetu. Nini?
ad-din bimaana siku ya Kiyama, yani siku ya malipo, yaum aljaza, au ad-din kwa maana ya nini? Ad-din kwa maana ya matendo, amal. Ad-din malipo, siku ya malipo, au ad-din kwa maana ya matendo. Ad-din kwa siku ya malipo kama hii, alladhi yukadhibu bid-din au maliki yaumi ddin, maliki yaumi ddin, aliyemiliki siku ya jaza, siku ya malipo. Wa siku hiyo hakuna mwenye ufalme mwenye kumiliki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, dini ya amal kama ilivyokuja fi qawlihi ta'ala,
لكم دينكم ولي دين.
lakum dinukum waliya din, ay munayo matendo yenu na mimi nina matendo yangu mimi.
Waladi.
Wa lakum dinukum waliya din.
Waladi.
Idhan ad-din huja kwa maana hizi mbili kwenye Qur'an, yaum aljaza Na hii ndiyo iliyokuja kwenye aya hii na surat al-Fatiha au ad-dini bimaana matendo. Idhan araaita alladhi yukadhibu bid-din ay yukadhibu biljaza, anayekadhibisha na kukanusha malipo. Na watu hawa ni wale watu ambao wenye kukanusha kubaithiwa, wenye kukataa na kupinga alba'th, kule kutolewa kwenye makaburi na kusimamishwa kwenye uwanja wa mahshar. Hawa ndio wanaokadhibisha ad-dini kwa sababu wanakanusha kwamba hakuna ba'th, na kama walivyosema na Allah akituelezea habari hizi kwenye surati Safat,
وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون.
je, tukifa tukageuka nini? Mchanga na mifupa, eti tutabaithiwa? Inna lamab'uthun. Yani wanaongea maneno haya kwa kukanusha, wala si kwa kuuliza, lakini imekuja kwa lugha ya kukanusha. Idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Tena isitoshe, awa abauna alawwalun, bimaana tutakuwa tunabaithiwa na kufufuliwa sisi na baba zetu waliotangulia, kwamba wote wale mpaka sisi tutakwenda kubaithiwa toke kwenye kubur baada ya kwamba kunna turab wa kunna idham.
Usiguze itaanguka.
Wale tayib. Thumma aya nyingine, wayaqulu alqailu minhum, mmoja wao katika maneno aliyosema kwa kukejeli na kufanya istihza, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Yani amepiga mfano, akatupigia sisi mfano, akasahau umbile lake yeye alivyoumbwa. Amejisahau kwamba yeye ameumbwa min nutfati thumma min alaqatin au min mudghatin thumma min alaqatin mukhallaqa wa ghair mukhallaqa. Wale kwamba yeye aliumbwa na umbile la tone la maji likageuka damu likawa nyama, na sio khalqa, bal asli yao kwamba asli wote min turab, min tin, min salsal, min hamai masnun. Wale kwa hivyo asema man yuhyi al-idham, nani atakayehuisha mifupa ilhali wa hiya ramim, imeoza imegeuka mchanga mchanga, hiya ramim. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, mwambie yuhyiha, atauhuisha yule ambaye aliyeumba mifupa hiyo awwala marra, mara ya kwanza.
Ansha
Na hii hapa kuna ibra, mazingatio makubwa ya kwamba uzito si kutengeneza kitu kilichoharibika, lakini uzito ni kukiunda kitu kwa mara ya kwanza. Yani mathalan, katika mithali, yule mtu ambaye aliyetengeneza saa au simu au chombo chochote kwa mara ya kwanza, tutasema ya kwamba yeye ndiyo mjanja zaidi na mwenye akili zaidi. Lakini yule fundi anayekwenda akatengeneza saa baada ya kwamba haitembei, hatuwezi kusema yeye ni mjuzi zaidi kuliko yule alifanya nini, aliyevumbua saa.
tengeza.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, walahu al-mathalu al-a'la, na la shaka kuumba ile mifupa hiyo ndiyo kazi, na kwa Mwenyezi Mungu si kazi, lakini hiyo ndiyo Wazi, yani kazi ambayo mtu atakiwa ajiulize, ajishangaze, lakini irjauha wa ihyauha wazi, la shaka hayyin, nyepesi kuliko umbile la kwanza. Kwa hivyo Allah akatuambia subhanahu wa ta'ala na kumrudi kwamba waambie Muhammad, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataihuisha yule ambaye aliyeiumba kwa mara ya kwanza. Ikiwa yeye ameiumba, fa ihyauha wa i'adatuha ala hayatiha wa ashkaliha wa alwaniha, si jambo ambalo ni zito. Wacha mifupa, bal Allah subhanahu wa ta'ala akasema tutailinganisha mpaka banana. Banana ni vidole na hizi alama za vidole. Wewe labda ikikatwa mikono mitatu minne ikichanganywa sehemu moja, uweze ukakata vipande, uweze ukajua hiki cha hapa, hiki hapa, hapa. Hizi banana hizi Allah subhanahu wa ta'ala ataziregesha kama zilivyokuwa jalla jalalu. Tayib, haula wala watu hao wanakadhibisha siku ya Kiyama. Raaita alladhi yukadhibu biddin, ay wanakadhibisha siku ya jazaa. Mtu huyo au watu hawa wana sifa, yani miongoni mwa sifa zao ni hizi Allah alizozitaja baada ya aya inayofuata, kwamba katika sifa za wale watu ambao ni wenye kukanusha siku ya malipo, sifa zao ni hizi. Kwanza, fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Fajamaa baina amrayn, Allah amekusanya mambo mawili, sifa mbili katika sifa za wale watu ambao yukadhibuna bidin. Sifa ya kwanza asema subhanahu, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Al-amru al-awwal adamu ar-rahma bil-aitam alladhina hum mahallu ar-rahma, kwamba wao hawaonei huruma mayatima ambao mayatima hawa ndio watu ambao wanastahili kufanya nini? Kuonewa huruma, kuonewa imani wa ghairiha. Lianna al-aitama, kwa sababu mayatima hum alladhina mata abauhum qabla an yablugh dhalika yatim. Kwanza yatima kwa mwanadamu ni yule aliyefiwa na baba kabla hajabaleghe, huyu ndiye yatima. Lakini yatim kwa hayawani ni yupi? Ni yule aliyefiwa na mama. Wale ndio tofauti baina mwanadamu na hayawani, ya kwamba aliyatim ni yule aliyefiwa na baba kwa binadamu ilhali bado hajabaleghe, lakini leo ukiwa ushabaleghe huwezi kuwa yatima, hujawa ni yatima. Lakini kwa hayawani yatim ni yule aliyefiliwa na nani? Na mama, kwa sababu hayawani ghalib huwa anakuwa na yuko na mamake. Mbuzi au mweza pengine umempelekea beberu kule, ameshachangamka huyo, ameshika njia enda zake wapi, lakini mama ndiye anayebeba na mpaka. Kwa hivyo hii ndio tofauti baina ya insani wal hayawan. Na kuna yule aliyefiwa na baba na mama, huyo aitwa nini? Aitwa latim. Latimun, wazi. Latim ni yule aliyefiliwa na wazazi wake wote wawili. Dhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yatiman latima, wazi, sababu amefiliwa na nini? Na babake, na akafiwa na mamake. Tayib, idhan wa hum mahallu shafaqa warahma, hum mahallu shafaqa. Yatim wao wanahitaji kufanyiwa upole na huruma, na liannahum faqiduna liabaihim, sababu wao wamefiliwa, wamekosa baba zao. Munkasiratan yahtajuna ila jabir, yani wana nyoyo zao wanasema heart broken, wazi, yani mioyo yao imevunjika kwa sababu hawana raha, wana matatizo, wana huzuni saa zote. Yeye afikiria Baba, hasa ukawa na mtoto yatima ndani ya nyumba, akikosea wewe ukitaka kumrekebisha mathalan, au kumwambia hili na yaani kutaka kumbadilisha hali, huona yafanya nini? Wamwonea. Hufikiria lau babangu angelikuwa hai nisingelifanyiwa hivi, lau babangu angelikuwa hai isingelikuwa kadhaa. Pengine baba angelikuwa mkali, pengine angelimpiga zaidi, lakini huona saa zote yaonewa kwa sababu hana nini, huyu si babake. Na watu wenye huruma na imani katika kulea mayatima huwa anashindwa hata kumwambia kitu ili asije akafanya nini, akahuzunika, akaona kwa kuwa labda mimi si babake, basi huwa ni kadhaa kadhaa kadhaa. Kwa hivyo moyo wake unakuwa unahitaji kufarijika zaidi, unahitaji mtu wa kumliwaza na maneno mazuri, muamala latif wa upole, muamala wa utaratibu wa vile. Tayib, idhan mahallu shafaqa warahma. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa baba zao, faqulubuhum munkasira yahtajuna ila jabir. Lidhalika waradat an-nusus bifadli al-ihsan ila al-aitam, zilikuja nasi nyingi za kuwatendea wema nini wayatim, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam,
باب فضل من يعول يتيما. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي قال سمعت سهل بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وقال بإصبعيه السبابة والوسطى.
mimi na yule anaelea yatima ni kana kwamba hivi vidole viwili peponi, yani tutakuwa karibu kama vidole hivi vilivyo karibu peponi. Ana wakafilu alyatim kahatini fil janna. Tayib, idhan yahitaji kila mtu ambaye Allah amemjalia kudra kwamba au amepewa mtihani wa kuwa na yatima yuamlea, ajitahidi fi riayatihi wal ihsani ilayhi, kwa sababu yarju inda Allah subhanahu wa ta'ala an yakuna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Tayib, wal iyad billah. Idhan qal lakin hadha, lakin kinyume huyu ambaye kwamba yukadhibu bid-din, anayekanusha yawm al-jazaa wal hisab, katika sifa zake yad'u al-yatim ay yadfa'uhu bi'unfin, anamsukuma kwa nguvu na kumzungumzisha kwa ukali maneno ambayo si mazuri. Yad'u al-yatim yadfa'uhu bi'unfin, lianna ad-da' huwa ad-daf'u bi'unfin kama qala Allah ta'ala yawma yad'una ila nari jahannama da'a, siku ambayo watakuwa ni wenye kusukumwa kwa nguvu kwa kuingizwa kwenye moto wa jahannama, ay daf'an shadida. Kwa hivyo katika sifa zao watu ambao yukadhibuna bid-din, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Fatajidu al-yatim idha jaa ilayhi yastajiduhu shay'an au yukallimuhu fi shay' yahtaqiruhu wa yadfa'uhu bishidda fala yarhamuhu. Yatima atakapomjia yeye mathalan amwelezea jambo jipya au mwambia habari, labda ataka usaidizi au amuongelesha, basi humuongelesha kwa namna ambayo kwamba yeye hapendezewi na maneno, au akamsukuma au akamtolea ukali kwa maneno ambayo kwamba ndani yake hayana huruma. Kwa hivyo hii katika sifa ya kwanza aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sifa ya wale watu ambao yukadhibu au yukadhibuna biyaumi ddin. Al-amru thani, wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Wala yahuddu ay la yahuthun ala rahmati al-ghayr, la yahuthun ala rahmati al-ghayr. La yahuddu bimaana hawahimizi watu na kuhimizana juu ya kuwarahamu Wale watu wengine ambao ni masakini wenye kuhitaji kusaidiwa. Wewe mwenyewe ikiwa wewe huwezi ukahimiza mtu kufanya mambo mazuri, kuwatendea wema maskini, itakuwa wewe yafanya kweli? Huwezi kufanya. Kwa sababu mwenye kuhimiza mtu imma yafanya amuhimiza mwenzake, au yeye atamani lau angelikuwa na nini, angelikuwa na uwezo, ndo akawa himiza wenzake katika mambo ya kheri. Lakini yule bakhili hawezi kuhimiza mtu katika mambo ya kheri, liannahu ma yaf'al aslan, wala la yaf'alu aslan, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, la yahuddun, hawahimizani au kuhimiza wenzao juu ya kuwarahamu wengine ambao ni masakini. Falmiskinu alfaqir almuhtaju ila at'am, miskin au fakiri anahitaji chakula, la yahuddu hadha arrajul ala it'amihi lianna qalbahu hajarun qas, kwa sababu moyo wake ni umekuwa jiwe. Thumma qasat qulubuhum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Wazi, nyoyo zao zimekuwa ngumu kama mawe au imekuwa mio imekuwa migumu hata kuliko nini, kuliko mawe. Wazi, kuonyesha mwanadamu utaona ni nyama kweli, lakini anaweza ikafika wakati ule moyo wake ukawa ni mgumu hata kuliko jiwe. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah. Pamoja ya kwamba jiwe ni gumu, lakini ndani yake mengine huwa anatoboka, mengine hupasuka, kapita maji yakatembea, lakini moyo ukiwa umekufa خلاص hausikizi mauidha wala nasiha wala tawjih wala. Idhan la yahuthun ala rahmati alghairi wa hum alfuqara walmasakin faqulubuhum kalhijara au ashad qaswa. Idhan laysa fihi rahma, mtu huyu hana rahma, na wala yahuddu ala ta'ami almiskin, hajihimizi wala kuhimiza wenzake juu ya kuwatazama na kuangalia masakin wazi. Kwa hivyo mtu huyu baada ya kwamba moyo wake umekuwa ni mgumu kama jiwe au zaidi ya jiwe, laisa fihi rahma, hana rahma la lilaitami wala lilmasakin, ana huruma yoyote si ya mayatima wala ya masakin. Fahuwa qasu lqalb. Thumma qala azza wa jalla fawailun lilmusallin. Baada ya kutuelezea baadhi ya sifa za wale ambao yukadhibu bi ad-din, ambaye sifa ya kwanza ni kuwatizama kwa ubaya, kuwakemea, kuwasukuma, kuwasunduga wale mayatim na kadhalika, kutokuwa tayari kuwasaidia au kuhimiza wenzao juu ya kuwasaidia mamasakini. Fawailun lilmusallin. Wailun hadhihi kalimatun wa'idun. Wail ina maana mbili. Qila maana wailun yani wa'idun na shadid, wa'idun shadid, yani maandalizi makali ambayo ni adhabu. Wailun fawailun lilmutaffifin. Wailun bimaana ni wa'id, ni maandalizi mabaya ambayo maandalizi makali wapi. Au wailun bimaana qila innaha wadun fi nari jahannam, yani ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto wa jahannam. Idhan wailun huna hiya hadhihi kalima wa'id, kwamba wameandaliwa adhabu kali na maandalizi mazito. Liman wa hiya tatakarraru fi alquran kathira, na neno hili huwa la kariri mara nyingi kama surat al-Mutaffifin. طيب, na hadhihi sura والمعنى الوعيد الشديد على هؤلاء, kwamba kuna adhabu kali, kuna maandalizi makali walioandaliwa watu hao. Ni kina nani? Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum an salatihim sahun, ay haula musallun ma'a an-nas au afradan, lakinnahum Ni adhabu kali kwa wale watu ambao lilmusallina, wenye kusali wale, lakini ni maana hawa watu wasali pamoja na watu au wanasali peke yao, lakinnahum, lakini wao an salatihim sahun, ay ghafiluna anha la yuqimunaha ala ma yanbaghi, wanaghafilika na ile sala, wanakuwa ni waghafilifu na ile sala wazi. La yuqimunaha ala ma yanbaghi, hawaisimamishi ile sala vile inavyotakiwa. Si kwamba hawasali. Tayib, ikiwa huyu anasali lakini anakuwa ni mughaffal na hii sala, je, yule ambaye hasali? Lidhalika kauli sahihi ya ahli ilmi kwamba mtu asiyesali ni kafir. Kauli sahihi kwa mujibu wa adilla. Wa idhan yusalli, pamoja na hivyo ana adhabu aliyowekewa. Kwa nini? Kwa sababu huwa ghafil. Alladhina hum an salatihim sahun yuakhirunaha an alwaqti alfadil, wanaiakhirisha kwa ule wakati mpaka wakati wake ukafanya nini? Ukaondoka, ukapotea. Ni maana wanaakhirisha ule wakati wa sala, kutosali ule wakati wenye ajri zaidi na fadhila zaidi. Pengine aweza acha mpaka time wenyewe ishapita. Wale wakati alfadhil la yuqimuna ruku'aha kadhalika hawatekelezi rukuu namna inavyostahiki, hawarukuu namna inavyohitajika kurukuu, wala sujudaha, wala kadhalika kusujud, wala qiyam, wala qiyam kusimama, wala qu'ud. Yasali lakini yadona dona kwenye sala, si rukuu, si sujud, naam, si qiyam, hakuna utulivu. Lidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kama alivyopokea hadithi hii kwenye Ashabu Sunan na dhakara Sheikh Albani rahimahullah kwenye Sifati Salam, asema mwizi mbaya zaidi alladhi yasriqu fi salatihi, ni yule anayeiba kwenye sala. Huyu ndiye mwizi hatari. Wacha huyu mwizi anayevunja mabenki, anayeiba pesa, la wazi. Lakini mwizi mwovu zaidi alladhi yasriqu fi salatihi ni yule ambaye anaiba ndani ya sala yake, yani la yutimu ruku'ahu wala sujudahu wala qiyamuhu, hatekelezi, hakikishi kwamba qiyamu yake ina utulivu au rukuu ina utulivu au sujud ina nini, ina utulivu. Tayib, la yaqrauna ma yajibu fiha min qiraa, kadhalika hawasomi yale ambayo kwamba yanaolazimishwa kusoma ndani ya ile sala, sawaun kanat qur'anan au dhikra, sawa iwe ni Qur'ani au ni utajo, ni dhikri, ni tasbihi, ni tahmidi, ni tasmii. Wa idha dakhala fi salatihi fahuwa ghafil, akiingia katika sifa alladhina hum an salatihim sahun, Allah atuepushie. Wazi, akiingia kwenye sala yake huwa ni ghafil, moyo hata hauko kwenye ile nini, kwenye sala. Pengine unaweza kukuta mtu akiingia kwenye sala, yeye toka afunge sala mpaka amalize sala, yeye afikiria movie mathalan, au afikiria mechi fulani iliyochezwa, au afikiria biashara yake, mpaka ukimuuliza umesoma nini baada ya Fatiha, yeye mwenyewe aweza kwambia hata sikumbuki nasoma nini, au imamu alisoma sura gani. Sasa hivi baada ya salamu kamuuliza, ghafil yani hayumo. Wallahu almusta'an. Qalbuhu yatajawwalu yaminan wa shimal, moyo wake unageuka huku na kule, hauko ndani ya sala. Fahuwa sahin an salatihi wa hadha madhmumun. La shaka jambo hili jambo ambalo ni baya na ni ovu, wazi, jambo ambalo ni madhmum. Alladhi yashu an salat wa yaghfal anha wa yatahawanu biha la shakka annahu madhmum, ile mtu ambaye huwa anaghafilika na sala na hupuuza, yatahawan, uvivu wa sala, la shaka ni jambo ambalo Halipendezi, bali ni jambo ambalo ni madhmum, jambo ovu. Amma sahi fi salatihi fahadha la yulamu, ama yule anayesahau, kasahau pengine rakaa, huyu halaumiwi, huyu haingii katika ladhina hum an salatihim sahun. Lakini yule ambaye kwamba yashu anis sala wa yaghfal, huyu ndiye ambaye huwa yulam. Ama mujarrad kama pengine umesahau aya au umesahau rukuu au umesahau kadhaa, baadaye ukaikumbuka ukailipiza, hadha la yulam. Walfarqu bainahuma anna as-sahi fi as-salah ma'nahu annahu nasiya shay'an, yani tofauti baina ya watu hawa wawili kwamba yule ambaye asahi anayesahau kwenye sala, imma maana yake amesahau kitu ndani ya sala, ni wajibati au ni sunani au ni ruknun. Nasiya adda rakaat, amesahau na msali rakaa ngapi. Nasiya shay'an min alwajibat, amesahau moja katika mambo ya wajib ya sala, wa ma ashbaha dhalik. Walihadha waqa'a as-sahwu lidhalika, kwamba jambo hili halilaumiwi, ikatokea kusujudiwa sijda sahwi na kusahaulika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alisahau. Wa huwa ashaddu an-nasi iqbalan ala salati, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtu ambaye ni ashad kwa binadamu wote aliyekuwa na moyo uliokunjuka uliofunguka, ukiwa karibu zaidi juu ya nini, ya jambo la sala. Lakini maa dhalika amesahau ndani ya sala, bal innahu qala alayhi salatu wassalam, ju'ilat qurratu aini fi salat, imejaliwa kwamba chenye kupumbaza macho yangu ni sala, ni jambo ambalo lanifurahisha zaidi, hunituliza, basi ni sala. Lakini maa dhalika saha, pamoja na hivyo amesahau ndani ya sala, lianna as-sahwa fi shay'i ma'nahu annahu nasiya shay'an ala wajhi la yulamu alayhi, kwamba amesahau kitu ambacho kwa njia ambayo halaumiwi. Amma sahi an salati fahuwa mutaammidun litahawuni fi salati, ama yule anayejisahaulisha au yule ambaye aliyeghafilika na ile sala, sahi na ile sala ni yule anaye mutaammid, anayefanya kusudi litahawuni fi salati, kuifanyia uvivu ile sala yake. Pengine ukiadhiniwa atajivuta jivuta mpaka akifika msikitini kushasalimu. Yeye akishaingia mujarrad kwa swala afanya kusudi, atafuta kitu akumbuke, kisha angalau mkajiwahi akajidiriki la akiendeleza yasarsi mpaka amalize ile sala. La shaka hiyo si sahwa, hiyo si sahwa. Tayeb, hiyo ni ghafla na ni tahawun fi dhalik. Wa min as-sahwi an as-salah ulaika alqawm alladhina yad'una as-salata ma'a al-jamaa. Katika kujisahaulisha na kughafilika na sala ni wale watu ambao kwamba huwa wanapuuza kuswali kwa jamaa. Kuna watu ambao ni ada yao yani hawasali kwa jamaa, sawao ni usali majumbani, ni ofisini, ni kadhaa, wasali kwa jamaa. Fa innahum la shakka an salatihim sahun fayadkhuluna fi hadha alwa'id. Kwa hivyo la shaka watu hawa kwenye swala zao wao ni sahun, kwa hivyo wanaingia kwenye waidi huu. Yule anayefanya kusudi kuiacha sala ya jamaa au anayefanya kusudi kujishughulisha mpaka sala ikampita wakati wake wa fadhila, au sala ikaondoka, au ikawa hajui amesema nini, wapi, la shaka huyo anakuwa anaingia kwenye waidi huu. Allah atuepushie na ghafla kama hiyo. Idhan Allah anasema fawailun lilmusallina, hakumaliza hapo, lakini akasema alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun. Aidan katika sifa zao ni wale watu ambao idha fa'alu at-ta'a fa innama yaqsuduna biha at-tazalluf ila an-nas, kwamba wakifanya jambo la kheri, jambo la ibada, wao wanalikusudia watu kwamba mimi ninalifanya kwa ajili ya mtu, imma anione au anisikie. Iyadhan billah. Alladhina hum yuraun, katika sifa zao ni kwamba wao wanakusudia yale wanaoyafanya ni kwamba watu wawatazame.
Wa an yakuna lahum qima fi almujtama, na kwamba wao wanaoyafanya ili waweze kupata qima, daraja na kiwango fulani mbele za society, mbele za mujtama, kwamba mimi nafanya hili ili niweze kupata hadhi fulani, najenga msikiti huu ili niweze labda kuchaguliwa, au nafanya kadhaa ili nifanye hivi nionekane mimi kadhaa, ili nikaribishwe, ili nipokelewe. Hiyo yote ni riya. Laisa qasduhum at-taqarrub ila Allah azza wa jalla, si kwamba lengo lao wanaofanya mambo ya kheri, mambo ya taa, wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wana malengo ya kidunia. Fahadha almurai yatasaddaqu min ajli an yaqula an-nasu ma akramahu. Huyu anayetoa sadaka katika wenye riya anapotasaddaq, si kwamba yatasaddaqi ajikurubishe kwa Allah, la, atasaddaqi ili watu waseme mkarimu alioje huyu bwana, karimu sana huyu jamaa, mashallah, kwa kutoa tu wawe ma akramahu. Hadha almusalli, mwenye kusali, yuhsinu salatahu min ajli an yaqula an-nas ma ahsana salata wa ma ashbaha dhalik. Vile vile yule anayesali, anaposali yusali kwa uzuri, sali rukuu vizuri, sujud vizuri, wa ghairiha, ili watu waseme uzuri ulioje wa sala au maneno kama haya. Haula yuraun, watu hao wanafanya riya. Fa aslu al-ibadati lillah, na asli ya ibada ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo asli ya ile sala ni ya Mwenyezi Mungu, lakini yuriduna ma'a dhalika an yahmadahum an-nasu 'alayha, wanahitaji baada ya kwamba ile ibada ni ya Mwenyezi Mungu, wao pia vile vile wahimidiwe, wasifiwe na watu. Wa yataqarrabuna ila an-nasi bitaqarrubihim ila Allah, na wanataka wakujikurubishe wao kwa watu kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Yani jambo ambalo watakiwa wajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu wanalitumia vile vile ili wajikurubishe kwa nini? Kwa watu. Bitaqarrubihim ila Allah. Haulai humul muraun, hawa ndio wenye kufanya nini? Wenye kufanya riya. Yani ibada yoyote ambayo asili yake ni ya Mwenyezi Mungu, lau wewe moja kwa moja nia yako kuanzia mwanzo wasema mimi nafanya kwa ajili ya binadamu mathalan, hiyo ni shirkun akbar. Unaelewana? Hiyo ni shirkun akbar, yani ni ibada asili yake lillah, lakini wewe mathalan umeenda kwenye kabri ya mtu aliyekufa, dua ni ibada sawa, na naomba Mwenyezi Mungu, lakini wewe ukaitakida kama mimi namuomba huyu kwa sababu ana uwezo wa kuninufaisha au kuniondolea madhara, tayari ni shirki akbar. Lakini lau umetia nia kasduka kwamba ile ibada ni ya Mwenyezi Mungu naifanya lillah, ila ukarekebisha ndani yake au ikakuingia ndani yake ya kwamba watanitengeneze vizuri, ima ni sauti, ima ni rukuu, ima nitoe pesa nyingi ili watu hawa wapate kunipenda, ni maana kadhaa, tayari ushachanganya nini na ria. Kwa hivyo ndo hapa Sheikh anasema ya kwamba wanataka kujikurubisha kwa watu kwa kule kujikurubisha kwao kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haula humul muraun. Amma man yusalli liajli an-nas, bimaana annahu yusalli baina yaday الملك مثلا، الملك بين يدي الملك، واضح الملك يعني بمعنى كنا ملك، واضح ملائكة، الملك mfalme، واضح بين يدي الملك مثلا أو غيره يخضع له ركوعا، yule anayesali kwa ajili ya watu, bimaana yusali mbele ya mfalme au mtu mwingineyo, ni waziri, ni kiongozi fulani wa ghairi, yani rais, yakhda'u lahu rukua, yamnyenyekea kwa kurukuu, au sujuda, au kwa kusujudu, fahadha mushrikun kafir. Wazi, yani wewe wasali mbele ya mfalme, mbele ya rais, mbele ya kadhaa, lakini rukuu yako wa rukuu kwa ajili yake yeye, wasujudu kwa ajili yake yeye, wa kumsujudia yeye, hiyo ni shirkun akbar na ni kufru. Kama tulivyosema mfano wa dua, Wale kwamba ile dua ukimubashara waifanya kwa ajili ya mtu ni shirkun akbar, si asghar tena, ni akbar, si riya. Wale fahadha mushrikun kafir qad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Wale huwa ni mushrik na ni kafir, na Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia kwake yeye pepo na mwisho wake ni moto wa jahannam. Lakini hadha yusalli lillah, hiyo tuangalie tofauti ya shirkun akbar na riya. Huyu yusali lillah ma'a muraati an yahmadahu an-nas ala ibadatihi, pamoja ya kwamba yuwachunga zaidi watu wapate kumsifu kwa ile ibada yake. Nasali kwa Mwenyezi Mungu, yafunga kwa Mwenyezi Mungu, lakini ataka sifa katikati. Kwa hivyo huyo ndio anaitwa nini? Murai. Wazi, murai ala annahu abidun lillahi azza wa jalla, wa hadha yaqa'u kathiran fil munafiqin. Jambo hili linapatikana kwa wengi miongoni mwa munafiki, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema fi surati An-Nisa,
وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
wanawaonesha watu na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa muda mchache. Tayib, انظر hadha alwasf, idha qamu ila salati, tizama sifa hii waliopewa, wanaposimama kwenda kusali husimama ilhali ni wavivu, qamu kusala, hawana nashati wala hawana mahaba ya ile ibada, hauvutiwi, basi waenda kama mtu hataki, qamu kusala. Idhan hum an salatihim sahun, kwa hivyo hawa kwenye sala yao wameghafilika na ujisahaulisha. Yurauna annas, lengo lao ni kufanya nini? Ni kuonesha watu. Wa huna yaqulu Allahu azza wa jalla alladhina hum yuraun. Hapo Mwenyezi Mungu anasema hawa wanaonesha watu, yani wanafanya ile ibada kwa ajili waonekane. Fahali alladhina yusammi'una mithlahum, je, wale watu ambao wanafanya jambo ili wapate kuwasikiliza. Kuna tofauti ya kufanya jambo ili uonekane na jambo ili upate kuwasikiliza mtu ili asikie. Wawe yani insan mathalan yaqra'u Qur'anan wa yajharu bilqira'a wa yuhassinu alqira'a wa yuhsinu alqira'a wa yuhsinu alada, yusoma Qur'ani na yujihirisha kwa sauti, arembesha qiraa yake, asoma kwa uzuri, ajaribu kutoa makharij alhuruf kwa kila kitu vizuri, min ajli an yuqal ma aqra'ahu, ili watu wapate kusema usomaji uzuri ulioje kwa huyu bwana. Hal yakunu mithla hadha alladhi yurai, je, anaingia mfano wa yule ambaye anayefanya jambo ili watu wamuone wamsifu? Naam, la shaka, jawabu ni naam, wako sawa. Sio kaona kwamba kilichokusudiwa hapa ni kuonesha. Kwa hivyo pia kutaka sifa ya kusikika pia haingilii, la yaingia, kama ilivyokuja kwenye hadithi, man sammaa sammaa Allahu bihi wa man raa raa Allahu bihi. Wala mwenye kufanya jambo ili asikike asifiwe, sammaa Allahu bihi, Mwenyezi Mungu naye afanya nini? Atamsikiliza. Yani maana tamwacha asifiwe sifa zake, lakini hakuna nini, hana kitu. Kwa hivyo kuonesha ni waid, kuonesha ni waid. Tayib, wal maana man samma, na maana yake nini? Mwenye kufanya jambo ili asikike, fadhahahu Allah, kwamba kule kumfanya Allah subhanahu wa ta'ala amfanya asikike, kwamba kule kwamba umfedhehesha, si kwamba ni ile sifa aipate tu, la, fadhahahu Allah, fadhahahu Allah, umfedhehesha. Wala wa baina linnas, na baina ya watu, anna ar-rajula laysa mukhlisa, yani Allah umfedhehesha kwamba huyu mtu si mukhlis, sababu umefanya jambo ili watu wakusikie. Kwa hivyo Allah hukubainishia na kukufedhehesha kwamba wewe si mukhlis, walakinahu yuridu an yusmi'ahu an-nas fayamdahuhu ala ibadatihi, lakini yeye anataka Watu wasikie, alafu wamsifu kwa ile ibada yake. Wa man raa kadhalika raa Allahu bihi, na vile vile yule ambaye anayeonesha jambo, hufanya jambo ili aonekane, Allah vile vile humfedhesha. Allah humfedhesha, huonesha watu wale kwamba muonesha watu wakajua kwamba huyu mtu si mukhlis. Wewe ukajiuliza, je, kuna alama ya mtu mukhlis? Naam, ziko alama za mtu mukhlis. Katika alama za mtu mukhlis kama dhakara ahlul ilmi ni kwamba wewe mwenyewe ibada yako kwanza unaifanya lillah, unaifanya lillah. Katika sifa utajua kwamba huyu afanya jambo kwa lillah, hapendi mtu mwingine ajue. Si ile mtu yatoa kitu kisha kwamba jamaa, lakini waambie mimi nafanya hivi, nitakuja nitafanya hivi, lakini utanitangazia kwamba kadhaa, mpaka utoe kwenye magazeti au urushe kwenye ma Facebook ya kwamba kitu fulani na kwenye vyombo vya habari, ili watu wajue ya kwamba fulani amefanya kitu fulani. Tayari ni nini? Katika alama za ikhlas kadhalik almudawama, ni kudumu juu ya jambo la khair, hata ikiwa umepata misukosuko kwa aina mbalimbali, pengine umenyimwa kusomesha msikiti fulani, kutoa hutuba hapo, huwezi kusema kwamba sitohutubu mahali popote kwa sababu nimefukuzwa. Kwani ikiwa dawa wamesimamishwa hapa, sitafanya kwingine, tafanya kwingine. Hiyo ni alama ya mtu mukhlis. Alama, lakini huwezi kusema kwamba madama wanifukuza au hawanitaki au kadhaa, sina ushaabia. Mimi nakaa nazungumza hapa, watu wakaa wawili watatu, siji tena msikiti kutoa darasa. Sasa huna ikhlas. Hata mtu mmoja akakaa akakusikiliza wewe, huna hasara. La yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humri an-ni'am. Wa khair, hata mtu mmoja Allah akimuongoza kwa kwao ni khairi kubwa. Wale. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya alama ya ikhlas, na alilmu ametaja alama za ikhlas ikiwemo athabat, kuthubutu ala alhaqi wa in kunta wahdak. Hata iko peke yako, maadamu wajua mimi kwenye haki, la tatazaza, usiregee nyuma wala usiogope, wala uthbut kama thabata aljabal au aljibal, kama mlima ulivyothubutu hautingisiki, hivyo hivyo ndivyo atakiwa alim, daia, muslih wale awe kwenye mujtama. Tayib, idhan mwenye kufanya jambo ili watu wasikie, samaahu Allah ay fadhahu, wa man raa raa Allah bihi, raa Allah bihi. Tayib, wasawfa yatabayanu amruhu in ajilan am ajila, mwenye kufanya jambo kwa ajili ya riya au kwa ajili ya kuonekana, la shaka iko siku itakuja bainika. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqati wa in khalaha tukhfi ala an-nasi tu'lan. Mtu awe atakapokuwa na sifa na tabia kadhaa, hata akaificha vipi, iko siku itafanya nini? Itachomoka, itadhihirika. In khalaha tukhfi ala an-nasi tu'lani. Tayib, wayamnauna al'maaun. Allah akamalizia katika sifa za wale watu ambao yukadhibuna bid-din, ay yamnauna ma yajibu badluhu min almawa'in, wanazuia yale mambo ambayo kwamba yanakuwa ni lazima kuyatoa, kwa sababu ni katika mambo ambayo watu huwazimana, husaidiana. Wale wahiya alawani, navyo ni vyombo. Akaja mtu nyumbani, nisaidie kisahani, sina, kumbe sahani zijatele pale. Nisaidie kisufuria, sina. Na watu wengi siku hizi wamekuwa katika ujenzi wa sasa hivi, watu wajenga majumba ili asipate kuwa na jirani. Jirani asipate kuja angalau siku moja akaazima kitu. Visufuria, visahani, vijiko. Akija jirani, akija yote mwambie siko, kumbe iko ndani ya nyumba. Wala iko kama ile pesa ya yule bwana aliyokuwa yadaiwa. Allah alam sahihi, almuhimu kisa. Wala amwambia mwanawe atakuja fulani hapa kuniambia mwambie baba hayupo. Sasa mwenye mali akaja akawa anamtaka fulani, anambia ameniambia nikwambie hayuko. Iko wapi? Iko chini ya mvungu. Wala wewe waambia mtu Ya kwamba akija kuulizia kitu fulani, kisu sijui kaza, mwambie hakuna, wa ila ikiwa ufai, yani jambo hili, ila ikiwa umejua yule mtu tabia yake, ada yake, akichukua harudishi, akichukua harudishi, kama ilivyokuja kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna mwanamke alikuja kazi yake yeye kuazima vyombo, na akiazima haregeshi, sifa yake mpaka ikawa sababu ya kukatwa mkono, sababu ni sifa ya wizi. Kila anachokuja kiazima akichukua huwa harudishi. Tayib, almuhim hii ni katika sifa alladhina yukadhibuna bid-din. Wao sifa zao miongoni mwa sifa yamnauna almaun, yani vile vitu ambavyo ni mushtaraka, watu huweza wakazimana, kazi yao ni kuvizuia. Yani yati al-insanu ilayhim yasta'iru aniya, huja mtu akataka kuazima chombo, yaqulu ana muhtajun ila dalwin au muhtajun ila ina, mimi nahitaji ndoo mathalan, au nahitaji chombo fulani, glasi, ashrabu bihi, kama kuna maji, au muhtajun ila misbah kaharaba, kifaa cha umeme, labda mshumaa au kadha, fayamna, huzuia. Fahadha aidan madhmum, shaka hii ni sifa ambayo ni sifa mbaya na ni katika sifa ya wale alladhina yukadhibuna bid-din. Wa man'u al-ma'un yanqasimu ila qismain. Sheikh anasema kuzuia vyombo au vitu ambavyo watu huwa wanaweza wakazitumia baina yao kwa wao imegawanyika sehemu mbili. Alqismu alawwal qismun ya'thamu bihi al-insan, kuna kiwango au fungu ambalo kwenye maun mwanadamu hupata dhambi ikiwa hakumwazima mwenzake, wala na huingia katika sifa hii mbaya. Na kuna qismun la ya'thamu bihi, hapati kosa, lakini yafutuhu alkhair, yafutuhu alkhair, hasa jirani. Usipomwazima jirani yako ukamsaidia jirani yako, atamsaidia nani? Na jirani wako ndio ambaye ukipatwa na lolote la kheri au la shari, awwalu man yaqum, wa kwanza kusimama. Fama wajaba badluhu fa inna al-insana ya'thamu biman'ihi, jambo ambalo kwamba linakuwa ni lazima kulitoa na kumwazima mwenzako, mwanadamu hupata dhambi asipofanya hivyo. Ma wajaba badluhu, lile ambalo ni lazima kulifanya kulitekeleza, fa inna al-insana ya'thamu biman'ihi wama lam yajib badluhu, ama kile ambacho si lazima ukitoa, fa inna al-insana la ya'thamu biman'ihi lakin yafutuhu al-khair, lakin huwa anakosa khairi nyingi. Mithalu dhalik, asema mfano, insanun jaahu rajulun muttar, kuna mtu ambaye amekuja ana dharura, yaqulu a'tini ma'an ashrabu, hebu nisaidie maji ninywe. Fa in lam ashrab amut au mitu, fa in lam ashrab mitu, ikiwa sikunywa nitafanya nini? Nitakufa. Wala fabadhlu al-ina'i lahu wajibun, kule kutoa kile chombo cha maji kumpa ni wajibu. Yathamu bitarkihi al-insan, akifanya asipompatia atapata nini? Atapata dhambi. Mtu akwambia nina kiu, nisaidie chombo cha maji au maji ninywe, umwambie sikupi au hakuna na maji yako, na asipokunywa atakufa. Wazi yathamu. Hatta inna ba'd al-ulama yaqul, hatta baadhi ya ulama wanasema law mata hadha al-insan fa innahu yadhmanuhu biddiya, ikiwa yule mwanadamu naamu akafa na sababu ni yale ni kiu aliyokuwa nayo, yule aliyemnyima maji atachukua dhamana ya kulipa nini? Dia. Akulipa dia, ile dia wapi inayohitajika kwa mtu ambaye aliyeua kwa khata'an au shibhu amd, kwa sababu mtu akiwa ameua, kuua kuna nau'u ngapi? Tatu. Inda aljumhur, lakini inda almalikia wanasema ni mbili. Wazi. Jumhur almalikia au hanafia wanasema ni mbili. Jumhuri wanasema kuna qatl amd na kuna shibhu qatl amd na kuna khata. Wazi. Lakini almalikia wanasema kuua ni nau'u mbili, ni kuua kwa amdan au khata'a.
Kwa sababu asema hizi ndizo zimetoja ndani ya Qur'an, man yaqtul mu'mina khata'a wa man qatala mu'minan mutaammidan. Kwa hivyo hizi zimekuja kwa Qur'an, lakini jumhuri kwa mujibu wa ahadith vile vile zimethibitisha kwamba kuna kuua kwa kusudi. Mtu yote aliyeua kwa kusudi, ikiwa jamaa wa mwenye kuuliwa wamesema lazima qisas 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 qisas, lakini yule aliyeua bila kukusudia au shibhu amd, wale yani mfano mwa kukusudia lakini hajakusudia, mfano mwa kukusudia lakini hajakusudia, yani khata ni kitu ambacho asili yake hakifanyi nini, hakiui, lakini ukampiga nacho akafanya ni khata. Wala shibhu amdu, wanasema katika ahli miongoni mfano ya sasa hivi, kama kugonga mtu gari, ila ikiwa umekusudia kwamba au shartoa kwamba mimi nitakugonga gari, lakini umepita mathalan ukaanguka, wanasema hii ni shibhu amd. Wala tayib, almuhimu ikiwa ni khata huwa au shibhu amdi inamlazimu dia. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa ni sababu ya kufa kwa yule mtu yadhman, itachukua dhamana, liannahu sababa mautahu wa yajibu alayhi badlu ma talaba. Kwa hivyo inakuwa ni lazima atoe kile ambacho anachokihitaji. Fayajibu ala almar'i an yanzura fi nafsihi. Kwa hivyo ni lazima, Sheikh yakulu rahimahullah, kwamba kila mtu ajiangalie nafsi yake, hal huwa mimman ittasifa bihadhihi sifati au la, je, ana sifa hizi ambazo zilizotajwa kwa watu hawa au sivyo? In kana mimman ittasifa bihadhihi sifat qad adaa as-salah wa saha anha wa mana'a al-khayra 'an al-ghayr falyatub wa yarji' ila Allah. Ikiwa ana sifa hizi ya kupoteza sala na kuziacha sala, kujighafilisha na sala, kwamba hana haja nazo, hazitilii umuhimu na kuzuia kheri kwa watu wengine, basi atubie na arudie, arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, na ikiwa yeye hatotubia, basi falyubashir bilwaili wal iyad billah, ajibashirie na adhabu kali. Falyubashir bilwail wal iyad, wa in kana qad tanazzaha an dhalik, na ikiwa ametakasika na sifa hiyo kwamba yeye alhamdulillah yuhafidh ala salah, yajtahid, la yataghafal anha, basi faqad tanazzaha an dhalika falyubashir bil khair, ajibashirie khairi, habari njema. Wal Qur'an al Karim laysa almaqsud minhu an yatluwahu al-insan, yani kwamba maksudio ya Qur'ani si kwamba mujarrad usome, labda umesoma kwa sauti nzuri au kadha kadha, la, liyataabada lillahi ta'ala. Baada ya kwamba umeisoma, kisha iwe ile Qur'ani unaposoma ni taabudan, ni kwa ibada, taabud bitilawatihi, kwa kuisoma na kadhalika kuitendea nini, kuitendea kazi. Kwa hivyo sio katika sio maksada kwamba ni kusoma peke yake, laisa almaqsudu minha yatluha al-insan na liyataabada lillahi ta'ala, kwamba mimi nasoma Qur'ani ni ibada kadha, lakin maqsud an yataaddaba bihi. Qal, unapoisoma ukaielewa, kadhalika ufuate zile adabu ambazo zimefundishwa ndani ya Qur'an, zile amri uzifanye, nahyu uziache, zile adabu uende nazo vile vile sambamba, kama zile adabu ambazo ni mamduhun, adabu nzuri, na kuomba idhni, kutoa salamu, wale kuwasaidia mamasakin, mayatama, hizi ni adabu njema uzifanye, na zile ambazo kwamba kadhalika zimekataza au ni madhmumun, kama kuwanyima mayatama haki zao, kuwanyima masakin haki zao, kutoomba ruksa nyumba za watu wa ghairiha, ujiepushe na sifa kama hizi. Walihadha qalat Aisha radhiyallahu anha inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana khuluquhu al-Quran. Dhalika Aisha sema mtume alikuwa tabia zake ni Qur'an, kana yataadab, maanahu khuluqu al-Quran, kana yataadab bil-Quran, yatakhallaq biha bil-Quran, ya'khudha min al-Quran, maana akhlaqi zake, tabia zake, mienendo zake zilikuwa ni Qur'an. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anasema nini? Kana Qur'anu yamshi ala wajhi al-ard, yani mtume alayhi salatu alikuwa ni Qur'ani inatembea juu ya ardhi, si kwamba Qur'ani itiwa miguu, la, kwamba yataadabu biadabi al-Qur'an wa akhlaquhu Kulluhu ilikuwa ni Qur'an. Kwa hivyo Muislamu si kwamba wewe wasoma upate ajiri za Qur'ani peke yake, la labudda usome baada ya haya yote litataadaba na zile adabu za Qur'ani, ikiwa ni mwanamume na ikiwa ni mwanamke. Wafaqana Allahu lima fihi alkhair was-salah fi dunya wal akhirah innahu ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilayk. Ndio mwisho wa ikhtisar ufupi wa tafsiri ya suratu al'maaun. Wallahu ta'ala a'lam.